Yes, Mama Pipi na mishemishe zake. Jamani, bado siwasahau wateja wangu. Hata nikiwa nyumbani naendelea na kazi zangu, bado siwasahau wateja wangu. Mliona video iliyopita, niweke hapa ndo kujapata maji. Yes, mliona video iliyopita. Ngoja nisogee karibu na vipua nyanya vyangu vistiri uso wangu. Ehe. Yes, muona video iliyopita. Video iliyopita nimekuonyesha kwamba ukiwa unafanya kazi kwenye jua lazima uprotect ngozi yako. Kwa hiyo hapa nimemaliza, ni muda sasa wa watoto kuamka. Kwa hiyo naenda ku nini, wameshaamka of course, wameshakunywa chai, ni muda wao wa kutaka kula chakula cha saa 5. Kwa hiyo naenda kuwaandalia, lakini kabla sijawaandalia lazima nitumie hii. Hii ni mousse ambayo iko 4 in 1, ina pisi tatu, lakini mimi hapa natumia mousse. Ni kama sabuni kama mnavyoiona na mapovu yake. Naenda kutoa takauso zote, mavumbi yote, majua yote niliyohangaika nayo kuanzia asubuhi nilipoamka. Hii ndo kiboko yake. Nimepaka mousse, nadhani mnaliona povu, inaenda kukauka, inakuonyesha kabisa the way ulivyong'aa, the way ulivyo moisturizer. Alafu baada ya hapo, kwa kuwa naenda kupika, kwa sababu inategemea na mishemishe gani. Means kama umefanya kazi zako umemaliza, unatoka utapaka of course serum yako, utapaka baada ya muda kidogo ikikauka, utapaka nani sunscreen yako. Lakini mimi sasa hivi hapa siendi kupaka sunscreen kwa sababu naenda ndani. Nikimaliza kuosha mousse yangu usoni, kufanya toner yangu, nitapaka hii serum ya Wellshare. Hii serum ni nzuri mno mno mno, inategemea, naweza nikapaka serum au nikapaka turmeric, lakini leo napaka serum kwa sababu nataka kung'aa, nataka kuwa moisturizer vizuri, na nikiwa jikoni, nikiwa naandalia watoto wangu ni damsh of course. Yeah. So hii ni mousse na itakapoenda kukauka nitaiosha, nitaendelea na safari. Karibu sana tukuhudumie, karibu tutibu ngozi yako, karibu turudishe ngozi, turudishe nuru ya ngozi yako, rafiki zangu. Karibuni mno mno mno. Na kukumbushe tu ni bei ya Kitanzania, bei rahisi, lakini unapata product za kweli. Karibu mno mno mno. Mousse yetu ni 25,000 tu dia ukinunua peke yake, lakini ukinunua seti nzima ziko vitu vitatu, unapata serum, cream na hii unapata kwa 100,000. Karibu sana. Hey, jamani jamani, nikawapikie hao mabosi zangu. Thank you so much. Thank you so much. Yes, my dear. Mmeona jua lilivyo kali. Jua likiwa kali, mara nyingi nawakumbusha wateja wangu mpake sunscreen. My dear, paka sunscreen, paka sunscreen. Hii ni sunscreen yetu ambayo ni shilingi 30,000 tu. Ni nzuri mno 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 mno. Kwanza haiachi poda, lakini pia inakung'arisha, inakufanya glassy, very moisturizer. Hii ni sunscreen kwa ajili ya usoni, lakini hii ni turmeric kwa ajili ya ngozi yangu. Though unaweza ukapaka turmeric usoni wakati wa jua na miguuni kote ili kuprotect skin yako. My dear, protection kwenye skin ni muhimu, asikuambie mtu. Fanya unavyoweza kuwa na sunscreen yako kwa ajili ya jua. Hivi hapa vitu vyetu. Hii ni sunscreen yetu na hii ni turmeric yetu. Kuwa na sunscreen yako kwa ajili ya jua, lakini pia kuwa na turmeric yako kwa ajili ya mwili wako. Njoo tufanye usafi. Karibu sana. Juzi na jana nilishinda nyumbani, na huu ndo usafi nimeufanya kote huku kwa majirani zangu na kwangu pia nimefanya usafi kwa ajili ya afya zetu. My dear, ukitaka majirani, ukitaka wewe uwe msafi, kuwa mfano kwanza. Mi majirani zangu nafurahi kwa sababu wote ni wasafi na wanakubaliana na usafi wangu.
Huyu hapa jirani yangu, mama yangu hapa, na huyu ni jirani yangu, wote ni majirani zangu jamani. Wote tunafanya usafi kwa pamoja. Usafi ni kitu muhimu, hata kama una wafanyakazi wengi kiasi gani nyumbani kwako, lakini ukisimama kama mama kusimamia usafi unakuwa bora zaidi. Nakusanya vitu vyote hapa, jana tumechoma, nakusanya mavitu yote hapa kwa pamoja niweze kuchoma. Hii ni kwa ajili ya afya, kuepuka kipindupindu na kadhalika. Karibu tufanye usafi. Mama ukiwa nyumbani, simamia usafi wako wewe kama wewe. Simamia usafi wako wewe kama wewe. Nakumbusha tu tuko Sinza Madukani, karibu tukuhudumie, karibu tukupe protection ya ngozi yako, upendeze na urudishe nuru ya ngozi yako. Thank you.
Gold ina bronzer jamani. Hii ni gold ambayo ni anti age, ni nzuri sana, ni kitu fulani hivi kama ya kula kabisa. Hii unaweza ukatumia wewe na mista wako, lakini pia ma black beauty inawahusu sana. Nimejaribu kuweka vitu vingi, vitu vizuri kwa ajili ya watu wote. My dear, ina anti age, inatoa dark spot, lakini pia kama una michirizi ya kijani inaenda kutoa yote, na baadhi ya michirizi pia inatoa kwa asilimia chache. Inang'arisha, inatoa weusi, na unaweza ukatumia wewe na mista wako. Lakini pia kubwa kuliko yote, inatoa harufu chafu. Kama wewe ni mnuka kikwapa, ni una jasho lile la ambalo lisiloisha, basi hii inaenda kukusaidia. Ni nzuri mno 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 mno, ina clean kila kitu. Ni shilingi 30,000. Karibu sana tukuhudumie, na ina scrub ndani yake. Unapojisugua make sure una search ngozi yako. Mwanzo ulivyokuwa utumii na unavyotumia ni sawa? Haiwezi kuwa sawa, kwa sababu inatakatisha, inatoa taka mwili zote zilizoko kwenye ngozi yako. Ukurutu wote unaenda kutoka na hii shower gel ya Walsha. Ni gold shower gel. Karibu sana. Vitamin C. Wangapi hawajui faida ya vitamin? Chungwa, orange, my friend. Kama wewe hauna ngozi nyeupe, achana na hii shower gel. Of course, kwa mtu mweusi unaweza ukatumia na ukaskip, lakini hii ni special kabisa kwa watu wenye ngozi nyeupe. Inaenda kukung'arisha, inaenda kukutakatisha. Lakini kama ngozi yako imesinyaa, ngozi haina nuru, basi unaenda kurudisha ngozi yako perpendicular. Jamani, vitamin C, wakina dada age go, kina mama age go, huu mzigo ni wa kwetu sote. Tushirikiane tupendezeshe ngozi zetu, tushirikiane turudishe ngozi zetu kwa ujumla, na tupeane shukrani na maua yetu kutokana na hii shower gel. Kwa shilingi 40,000 unaenda kurudisha furaha yako, unaenda kurudisha nuru yako kwenye ngozi yako. Nataka nikwambie huu mzigo sio wa kitoto. Kwa mliokuwa mnalalamika mmepata suluhu, mzigo huu hapa kwa watu weupe. Mzigo huu hapa jamani, muonekano tu ni zaidi ya kitu ya kula. Ice cream si ice cream my dear, inabaki kwenye ngozi yako, unjano unjano unauona. Yani kwa kifupi, hauna pesa unajiona kama una pesa. Ndo huu mzigo, huu mzigo vitamin C my dear ni shilingi 40,000 tu. Karibu upate shower gel yako. Kama ni mtu mwenye mafuta ndio inakufaa zaidi, kwa sababu inaenda kukukausha, kukutoa mafuta, na the way unavooga unasikia ngozi inavolia kwa mnyao. Yes, tuko hapa jamani, tumeshafika na sisi ndio wenye shughuli. Karibuni sana watu wa Dodoma, nawaambiaje? Hebu njoo kwanza, tembea. Watu wa Dodoma, mnaona ukumbi ulivyopendeza jamani, eh? Ukumbi umependeza sana sana sana. Tutakuwepo hapa, naomba waonyeshe. Yes, tutakuwepo hapa, tuko na Tony Cosmetics. Jamani, mambo yetu ni murwa Moto kabisa. Nataka nikwambie tu, karibu upate chakula cha ubongo jamani, ladies food of mind. Utakavyoingia sivyo utakavyotoka. Watu wa Dodoma na wasubiri, na wale wote walioharibika na wanaotaka ngozi zao kuwa na nuru, basi mtaniona mimi. Karibuni sana, tuko hapa muwai jamani, kupendeza ni muhimu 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 sana. Yes, ukumbi wetu umependeza sana, tuko live. You're welcome.
Yes, kama nilivyoahidi jamani, nimewaambia nikifika pia nitawaambia mambo yapoje yapoje kwenye usafiri wetu wa SGR wa Mama Samia Hassan Suluhu. Nawaambiaje, mama ameweza, mambo ni hivi, yani hivi moto moto. Wahudumu wametuhudumia vizuri, wametupa service nzuri. Nilipofika mwenzangu nililala, nilisinzia. Basi hapo nimefika, nimechukua seramu yangu najikwadua hapo kidogo, ili hata wanaonipokea wakinitazama nitizamike kidogo. Hiyo ni seramu yetu ya 35,000 tu. Basi nilipomaliza hapo nikachukua vimiwani vyangu. Miwani yangu ni shilingi 50,000 tu. Miwani ndio hiyo, itakuwepo hapa Dodoma, nimeibeba ndugu zangu. Miwani inauza 200,000, mimi nauza 50,000, wewe uogopi. Haya, lip gloss yangu hiyo hapo, ndo najidanshi danshi lips kidogo zionekane mokide, nayo ipo ni shilingi 10,000 tu. Nasemaje, mama ameweza. Hata kama wewe ni star, ni bilionea, unapaswa kupanda huu usafiri, yani kama uko angani vile. Huduma nzuri, AC na kila kitu. Kwa kifupi, mama na serikali yake hapa, salute na wapa salute. Mambo ni moto. Karibu Dodoma, tuko Dodoma.
Yes, nipo ndani ya SGR jamani. Mama au kiongozi yoyote anayefanya vizuri, mimi huwa ndo anakuwa kwenye posti yangu. Mama umeweza. SGR ni the best, full kipupwe, full kiyoyozi. Kwanza nimekosa video ya wale wahudumu wa kwenye train hii ya SGR. Hey! Yaani kwenye ndege mkajipange, wamenyooka, wasafi. Tukiwa tunashuka, nikipata video yao nitawasnapu, nitawapostia. Wako neat, ni wasafi, una enjoy huduma kuanzia unaposhuka kwenye gari, unapoingia kwenye ticket, unapoingia kwenye sehemu yako uliopangiwa, kama ni Royal, kama ni nani za kawaida. Though treni yote ni superb. Kwa hiyo kama una nafasi ya juu, pesa yako ya kupanda Royal it's okay, na pesa yako ya kupanda kawaida it's okay. Kifupi ni usafiri mwa. Na mimi sasa nilivyo, kama kuna dosari yoyote nikifika Dodoma nitachukua video kama nilivyosifia, nitaongea dosari. Lengo nini? Kurekebisha. Lakini from now mpaka hapa, mama umeweza. Mama salute pamoja na uongozi wako. Haya, twende tukutane Dodoma, mambo yakawe mazuri. Nataka nikuuzie product nzuri zenye kutengeneza. Yes, tuko Dodoma, tuko Dodoma, timu Wolsha tupo Dodoma. Jamani, unapoiona sura yangu Dodoma, basi jua unamuona Tony Cosmetics. Nitakuwepo pale Tony Cosmetics, nipo bado, nipo na nitaendelea kuwepo. Nataka nikuhudumie mteja wetu. My dear, kama ulishawahi kutembea mashariki magharibi bila kupata tiba, basi nakukaribisha Tony Cosmetics uje nikuhudumie. Nataka nitoe vipele vyako, madoa yako, weusi wako, ukurutu wako, lakini pia nirudishe ngozi yako iwe na nuru, my friend. Kama ulishapaka krimu ukaharibika, una rangi mbili mbili, basi nataka nikwambie umepona. Lakini wewe mwenye michirizi, wewe mwenye wekundu, mwenye miwani, basi njoo nikupe product nzuri kwa bei rahisi, bei ya Yes, of course mimi nikiwa Dodoma, Luminicious Spa ndo spa pekee ambayo unaweza kwenda kupeleka mwili wangu. Jamani, unapomkabidhi mtu mwili lazima uende sehemu kidogo classy ambayo inaweza kukustiri kwa namna moja au nyingine. Basi Luminicious Spa ndo spa pekee Dodoma ambayo naenda kufanya mambo yangu. Lakini wewe ambaye uko na mista wako pia unakaribishwa kuja kuhudumiwa, na product pia zipo nyingi za Ulaya Ulaya, lakini pia product za Wolsha ziko pale Luminicious Spa. Karibuni sana, karibu tuwahudumie na kukumbusha, Dodoma tuko hapa tayari kukupa chakula cha ubongo wako, yani ladies food of mind. Leo mambo ni moto, tuko hapa. Yes, tuko hapa. Karibuni watu wangu wa Dodoma wote, peace up. Vipenzi vyangu, nipo Dodoma, nipo Dodoma, nipo tayari kuwahudumia, niko hapa kwa ajili yako. Na kukumbusha tu tuna turmeric na turmeric washer. Turmeric washer ni moja tu. Naomba ukija Dodoma, ukienda kwa wakala wako wowote, mwambie nataka turmeric washer, hutajutia. Unatoa weusi, unatoa ukurutu, lakini pia una repair ngozi yako. Karibu sana tukuhudumie, karibu tukuwekee booster za kuongeza vitamin C kwenye turmeric yako, lakini pia tukupe turmeric soap ambayo ni hii hapa, shilingi 5,000 tu. Turmeric oil ni 25,000, booster yetu moja ni shilingi 5,000 na sabuni yetu ni shilingi 5,000. Karibu sana tukuhudumie, karibu tukupe mambo mazuri. Kama unaogea shower gel ni 30,000 kwa mtu. Oh yes, niko Dodoma, niko Dodoma wateja wangu, kama nilivyoahidi kwamba nitafungua duka na nyinyi na nitafunga duka na nyinyi mpaka mida hii. Niko hapa Tony Cosmetics tayari kukuhudumia mpenzi wangu, mrembo wangu. Kwa nini nimeshika hii egg mask? Kwa sababu Dodoma kuna vumbi, kuna jua, lakini pia kuna maji ya chumvi. My dear sister, my dear mama, my dear friend, tumia mask hii. Egg mask inaitwa Miracle Egg. Ni mask ambayo ukikosa muda au umekosa pesa ya kwenda kufanya scrub, basi unatumia hii. Ni shilingi 5,000 tu my dear. Ukiwa na vidude vyako vinne kwa wiki ukatumia mara mbili, umekosa nini? Una treat ngozi yako, unatumia kwenye ngozi yako, unapata tiba. Njoo na shilingi 5,000 yako upate egg mask kwa ajili ya kudhibiti. Yes, tuko Dodoma, tuko Dodoma, timu Wolsha tupo Dodoma. Jamani, unapoiona sura yangu Dodoma, basi jua unamuona Tony Cosmetics. Nitakuwepo pale Tony Cosmetics, nipo bado, nipo na nitaendelea kuwepo. Nataka nikuhudumie mteja wetu. My dear, kama ulishawahi kutembea mashariki magharibi bila kupata tiba, basi nakukaribisha Tony Cosmetics uje nikuhudumie. Nataka nitoe vipele vyako, madoa yako, weusi wako, ukurutu wako, lakini pia nirudishe ngozi yako iwe na nuru, my friend. Kama ulishapaka krimu ukaharibika, una rangi mbili mbili, basi nataka nikwambie umepona. Lakini wewe mwenye michirizi, wewe mwenye wekundu, mwenye miwani, basi njoo nikupe product nzuri kwa bei rahisi, bei ya My dream car. We are going up. Ndo muda sasa wa kula chakula cha ubongo. So you're welcome. Let's go. Tupo Dodoma jamani, tupo Dodoma kama nilivyowaambia, tunaenda kupata chakula cha ubongo my friend, and here I come. Twende tukutane Morena. And this is my car for today.
Anyway, this is my dream car. This is my dream car, babies. Next year mtaniona nayo inshallah. Ah, I always live in my dream. Ah, jamani. Okay, bye. Mimi unajua nimekuwa na kipele kabisa jamani. Umeona bibi?
Hmm?
Kipele.
Umeng'atwa na mbwa huko.
Sijui juzi nilivyokuwa kwenye msiba ndo nimeng'atwa na mbu.
Mbwa amekung'ata.
Uko na kuku zako hapo. Kwa hiyo unawalisha nani?
Eh?
Unawalisha nini?
Pumba na walisha.
Wateja wangu wa Dodoma, wateja wangu wa Tony Cosmetics, kwanza cha kwanza ni washukuru, cha pili niwaambie nawapenda sana. Asanteni kwa mwitikio wenu, asanteni kwa kuendelea kutumia product za Wolsha. Timu Wolsha hatujawahi kukosea, lakini tukikosea tunahitaji maoni yenu. Japokuwa mteja wetu akija aondoki, bali anabaki analeta na mwingine. Basi wewe niliyekuhudumia usiwe mchoyo, waeleze product zetu zinakufanyaje. Jamani, tuna shower gel nzuri, tuna sabuni za vipande nzuri, tuna moisturizer kulingana na hali ya hewa ya Dodoma. Lakini pia vitu vyetu ni vizuri, vina keep ngozi yako hata kama unatumia maji ya chumvi. Nikukaribishe sana kwa ajili ya kupata product zetu Tony Cosmetics. Karibuni sana.
Asanteni sana wateja wangu wa Dodoma kwa kuniungisha. Asanteni kwa mapenzi yenu ya dhati kabisa. Nataka nikwambie bado nipo Dodoma, mteja wangu, bado nipo Dodoma na wateja wangu wa mwanzo kama ilivyo ada, mwanzo tunaanza na kukupa zawadi kutoka Wolsha. Karibuni sana, karibu tuendelee kupeana huduma nzuri kwenye ngozi zetu, lakini pia tushauriane ni nini cha kutumia usoni, nini cha kutumia mwilini kwa ajili kutokana na hali ya hewa na vumbi na maji yetu ya chumvi tunayotumia. My dear, protection kwenye ngozi yako ni muhimu sana. Bado nipo Dodoma, bado nipo Tony Cosmetics. Karibu nikuhudumie mrembo wangu, karibu nikuhudumie mama yangu, karibu nikuhudumie mdogo wangu na wale kaka zangu na mashemeji wote mnakaribishwa. Karibuni sana, asanteni kwa support yenu. Nawapenda mno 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 mno. Kuna turmeric.
Yes, kama nilivyoahidi wateja wangu wapenzi wapendwa kutoka Dodoma, niko hapa kukuhudumia my dear. Na hivi nimejua kuna maji ya chumvi mtanikoma. Hivi nimejua kuna jua, basi treatment zote za kupendezesha ngozi yako, za kutoa chumvi kwenye uso wako, kwenye mwili wako tunazo. Lakini nakukumbusha msimu huu ni usikose sunscreen my dear. Yes, usikose sunscreen. Kama utakosa sunscreen, utakuwa na krimu yako yenye sunscreen ambayo pia tunayo. Utakuwa na turmeric yako jamani. Kuna turmeric na turmeric wash. Hivi vitu vina sunscreen ndani yake, hivi vitu vina SPF vyote. Kwa hiyo karibu my dear, karibu nikupe treatment ya uso wako, nikwambie vitu vya kupangilia kulingana na mazingira yako ya Dodoma. Karibuni sana, tuko Tony Cosmetics, One Way, barabara ya 6 na 7.
Tupo Sinza madukani, Timu Wolsha. Jamani, Timu Wolsha, kama ninavyokuambia kila siku, naendelea kukusisitizia kwamba ukitaka uso wako uwe sawa, basi tumia vitu vya usoni. Kuna scrub ya mwilini na kuna scrub ya usoni. Scrub ya usoni unaweza ukapaka mwilini, lakini scrub ya mwilini huwezi kupaka usoni kwa sababu uso uko sensitive na uso unahitaji matuzo. Jamani, uso ukishaharibika kurudisha sio kazi ndogo, ni kazi kubwa, na sisi wauza mafuta tunatumia energy kubwa sana kurudisha uso, hasa wale watu ambao wako sensitive. Watu wenye sensitive skin tunapata shida sana kudili nao. Basi karibuni sana tuwape huduma ya uso zilizo sensitive, uso ambazo hazitakiwi kwenda kuharibika.